Watu wangu wa power, kuna huyu mama ambaye ameweza kuincite na kusema Wakikuyu wanafaa kuchomewa magari because wanaharibu nchi. First of all, huyu mama, I'll play this particular video because it's very important, na nataka kukuonyesha venye hii serikali ya Ruto how it is targeting Kikuyu people. Sisi tunakuanga na maadui wengi, but sisi tunapenda kila mtu. Sisi Wakikuyu tunakuanga wazuri, tunasherehekewa kila mahali. But I don't see the reason huyu dem ametokelezea akasema hivi na hakuna DCI hata mmoja amemshika. Nimeona watu wakimsalimia hapo kwa comment section, wanasema sijui meno yake ni chafu na mambo mengine mengi. But hapa, here is our biggest problem that we have. Huyu mama ametokelezea akafanya interview na because ameshika microphone tatu, alifanya na station tatu, but DCI hawajashika. DCI wanagojanga mtu ambaye atatusi William Samoei Ruto wakamate yeye waeke ndani, but hawezi kamata gaidi kama huyu because huyu ni gaidi. Huwezi tokelezea alafu uanze kusema gari za Wakikuyu zichomwe because walienda kwa maandamano wakasema bei ya mafuta sio nzuri. No, we should at least be honest to each other. Tuanze kuambiana na hapa, by the way, mumemess hapa, hamukufanya vizuri hapa, mmeenda vibaya hapa, si pazuri hata kidogo. Tuanze kutoona makosa kuanzia mwanzo, isikue tumeanza saa kuonea Wakikuyu, kuonea Wakikuyu, kuonea wapi. That is not fair. The reason I'm saying this because hii video imenikasirisha sana and I want us to listen to the video because it's very important.
Bara juu ya fuel ya 250, si ningeachana nayo? Sasa mimi nataka kuambia hivi, nyinyi Wakikuyu, nyinyi ndio mko barabarani na hizi magari zenyu. Msipochunga tutaenda kama ile time ya Kibaki. Tutatoka, mkitoka nje mkienda maandamano yenyu, sisi tunatoka na nyinyi tunaenda kuwachoma na nyinyi pia huko na hizo magari zenyu. Itakuwa vita sasa. Juu hatuwezi kuwa tuko na president mwenye anatufanyia kazi vizuri na nyinyi juu mko na ukabila na chuki na William Samoei Ruto.
Wacha tuanzie hapo. Anasema that President William Samoei Ruto amekuwa akifanya kazi, of which mi sijaona kazi ambayo William Samoei Ruto amefanya. Watu wangu, nataka uinue mkono juu uniambie ni kazi gani William Samoei Ruto amefanya isipokuwa kumaliza na kuteketeza vijana wa Gen Z. Sahii kuna wazazi wanalia vijana wao walipotea because ya hii serikali. Alafu msichana anatokelezea anaongea hivi mbele yetu, anasema Wakikuyu hata hawafai, wanafaa kufanywa venye walifanyiwa 2007. It's somehow disappointing. Very bad. Hii ni maneno ambayo hatufai kusikia ikitoka kwa msichana wa umri kama huu. Anafungua mdomo, anasema Wakikuyu wanafaa wateketezwe. That is not fair. It is not fair. DCI hawajashika huyu madam. Sijui DCI wamegojea nini? Mtu akifanya makosa, ikuwe ni ya kuincite ama kufanya kitu yoyote, anafaa kukamatwa. But huyu anaendelea huku huru because alisema William Samoei Ruto ni president mzuri. So mtu akifanya makosa alafu aseme Ruto ni mzuri, anasamehewa. That is how the government should operate. Watu wangu, sijui ni mimi nakosea ama hivi ndivyo hakufai kuwa. We need a new regulation. We need to regulate all these particular things because now this is so difficult to deal with these particular people.
Mnatoka nje kumpiga. Hatuwezi kubali maneno ya fuel saa hii ifanye country yetu vitu zinaharibika, biashara zinafungwa, unaona wanavunja maduka, alafu kesho yake wakishauawa, wakishauliwa wanasema ati ni president. President wanaua maGen Z na ni wao wenyewe wanajipeleka kwa hizo maduka za wenyewe. Mimi nikipata uko, umekuja kwa biashara yangu unaharibu, nitakuua. Na usilie juu tukitoka tunaenda, mkitoka mnaenda maandamano, enda maandamano, enda kwa barabara, wacha kuenda kwa maduka ya wenyewe. Na mnafanya Kenya yetu na kwa example lingine mbaya sana. Juu hii mafuta iko kila mahali, imeongezwa kila mahali. Nashangaa mbona Wakenya
Yes, hatukatai mafuta imeongezwa kila mahali, but tunakuanga tu na swali moja, tunataka utujibu. Unaweza kuwa mwelevu, unaweza kuwa wewe sio mwelevu, but tuambie kwa nini president anaenda akitupatupa pesa kila mahali, badala achukue hiyo pesa aende aeke ikuwe subsidy ya mafuta. President anaenda campaign each and every particular day, anaenda akimwaganga pesa na malori zingine, pesa nasikia zinabebwa na magunia bilioni 3, sijui bilioni ngapi, huanga anapatiana. Mbona asichukue hiyo pesa aweke kwa subsidy, asaidie Wakenya wote, gharama ya maisha irudi chini? Why can't the president think in that particular way? Lazima aende atafute mahali kuna vurugu na mahali ataendelea kusema sijui Gachagua ni mbaya. Hii maneno kama ingetoka kwa Gachagua, saa hii kungekuwa kuna teketea kila mahali. Na huyu sio madamu wa kwanza. Kuna mwanasiasa mwingine pia ameweza kusema Wakikuyu hawafai kuishi. Nitawachezea hiyo video, but goja kwanza tumalizie na hii video because hii ni video ambayo imeniweka uchungu. Naisikia uchungu nikiwa Mkikuyu, nasikia uchungu nikiwa Mkenya, and I'm start asking myself, kwani sisi Wakikuyu sio binadamu? Kwani sisi Wakikuyu hatufai kuishi? Why? Kwani wametuchukia kiasi gani? To which extent wametuchukia kiasi gani? Wakikuyu, I think it is high time 2027 tutokelezee sisi wote tupeleke William Samoei Ruto nyumbani, because kama anaendeleza chuki to this particular extent, washaanza kutupoint kusema magari zetu ziharibiwe, magari zetu zikipatikana mahali zichomwe. Hii siyo poa, hii siyo mzuri, haifai kuwa hivi. Tunafaa kubadilisha. Sisi Wakikuyu tunakuanga wa kwanza kusambaza upendo. Tulichagua William Samoei Ruto akiwa si wa kabila letu. Tulichagua Raila Amolo Odinga akiwa si wa kabila letu. Tulichagua Wajackoyah akiwa si wa kabila yetu. Tukaacha Mwaura ambaye alikuwa kwa ballot, alikuwa pastor, tukamwacha, tukachagua hawa watu wengine. Tulichagua hawa wengine ambao hawakuwa Wakikuyu. Saa hii wanatuonyesha kanyoni wa ng'ethe, wameanza kututafuta tuko wapi, watumalize. I think enough is enough. Enough is enough. Chenye wameanza kutupangia saa hii na ni mapema. I don't know ni itafanyika if they are not stopped.
Wakenya ndio wako hapa nje kwa kulia sana. Aya, kuna dem, huyu dem mwenye alimwagiwa acid, akachomwa juu ya amechora hapa tattoo ya Ruto. Kwani mwili ni ya nani? Mwili si ni yake? Na mtu mwili kama ni kanini gani, katiba gani imewekwa ati ukichora mtu kwa mwili yako ama uandike jina ya mtu kwa mwili yako hatunauguliwa?
Huyu msichana ako hapa anatudanganya. Mimi niliweza kuwafanyia investigation, KTN iliweza kufanya investigation, Citizen na DCI walifanya investigation. Tulikuja tukajua Rachel Wandeto hakuuliwa na acid because ni wa UDA. Hakuuliwa because alikuwa amechora tattoo ya Ruto. Aliuliwa because maboyfriend wake ambao walikuwa nao wawili walikuwa wanazozana na mmoja alikuwa ana feel betrayed. Watu wa ploti walitokelezea na wakatoa ushahidi, wakasema kuwa this particular family ilifichwa chenye ilifanyika. Politicians walitake advantage. It is high time tuanze kuambiana ukweli. Wanatuchukia because we are successful. Jina langu ni Tony and this is Eve Media Kenya. Watu wangu, I think enough is enough. See you in the next video.